Ni mwanamke gani ambaye anajua tu hii mimba ni ya mtu fulani, alafu aende kumpatia mwingine mwanaume akailea ikakua? Cha kushangaza sasa, mtoto mwenyewe aliyetoka tumboni hafanani hata na ule mwenyewe alimlea.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, niite Topa GR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview nimekusogezea bimdada fulani hivi mrembo anavutia. Nataka nipigilie mastori, natamani ujue kitu ambacho yuko nacho moyoni mwake ambacho ni kuhusiana na swala la Bob GM Frenxon, Mr. Ulimwengu na Sabrina. Benza kamera si mwingine director Chucks, niite Topa GR Mr. Kabrandi Kadogo. Atupoi atuboi, subscribe wa kwanza kupata update zetu. Tuondoke duniani chao. Just boy.
Salama.
Umemkaje?
Naamka poa tu.
Siku ya leo umemkaje kwanza kwako?
Ah, sikia leo niliamka tu vizuri.
Vizuri tu.
Eh.
Si umependeza mwana Kongo?
Asante.
Au sio? Kwa majina unaitwa nani vipi?
Eh. Kwa majina naitwa Clementine.
Clementine.
Yeah.
Mkaji wa wapi?
Ah, kwetu hapa hapa VM moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yeah.
Au sio? Hivi una mahusiano?
Mie?
Yeah.
Mimi sina mahusiano. Mimi na mme, nitaanzaje kuwa na mahusiano wakati mimi na mme?
Sasa upo nyumbani kwenu afu unasema una mme, inakaaje hiyo? Huyo ni mme ambaye tuseme ni kwenye zile wanasemaga kuwa ni mpenzi wangu afu namweka kama mme wangu nini?
Yaani yeye sio mpenzi, yaani yeye ni mme kwa sababu nina mtoto kwanza. Nina mtoto naye alafu tena ni mme wangu yani.
Mume wako.
Licha nipo nyumbani, yeye yupo kwao lakini ni mme wangu.
Mume wako.
Eh.
Kwa nini labda wewe uwe kwao, wewe uwe kwenu na yeye awe kwao? Kwa nini?
Yaani ni matatizo tu ilijitokeaga baina ya wazazi, mpaka hivi katokeaga mimi ni kwetu na yeye kwao.
No, okay, poa.
Yeah.
Sasa vipi mambo mengine yakoje?
Fresh tu.
Unajishughulisha na kazi gani?
Mimi sijishughulishi na kazi yote ile. Mimi bado nipo hapa tunatulia.
Au sio? Nikuite mama nani?
Mama Rizo.
Mama Rizo. Hivi Mama Rizo unapendelea kufanya kazi gani?
Mie napendaga kusuka.
Kusuka.
Yeah.
Kwa kusuka unaweza kabisa.
Kabisa yani.
Ikitokea mtu anakupatia kipato nini unaweza ukafanya kazi kama hiyo?
Yaani naweza nikajifunza kusuka ili niongeze notion.
Au sio?
Eh.
Maisha halisi ya Mama Rizo ikoje? Yaani amesoma nini na mengineyo?
Yeah. Mimi ni msomi, nimesoma
Umesha darasa ngapi?
La tano.
La tano.
Sekondari, ya.
Sekondari. Lifestyle yako ikoje? Yaani maisha halisi unapendelea kitu gani na nini na nini tunaelewa?
Yaani mimi napendaga michezo na burudani, napendaga starehe, michezo na burudani, ya.
Na kwa nini unapendelea michezo na burudani na starehe?
Kwa sababu ndio issue nzima ya kempo, kwa sababu kempo hakuna kazi hata yote la kufanya tena, nadhani mtu anaweza kujishughulisha na hiki na hiki na hiki. Tofauti na michezo na burudani tu.
Yeah. Kwa tuseme unapendaga michezo na burudani, mchezo gani na burudani style gani?
Basi.
Maana michezo ni mingi na burudani ni nyingi.
Yaani mimi napendaga sana kusikia miziki yani, ndo starehe zangu. Napendaga kusikia miziki ya wasanii mbalimbali huko na huko na huko na huko.
Yeah.
Vitu kama na hivyo.
Kwa hapa nyumbani wewe unapendelea msanii nani?
Hapa nyumbani. Wa huku?
Wa hapa kambini kabisa.
Nakuwaga penda kumsikia Dogo Izu sana yani.
Dogo Izu sana.
Yeah. Na Nesto.
Na nini Nesto.
Eh.
Kwa ndio wasanii ambao wanakukosha sana.
Sana yani.
Kwa nini wasio wengine mpaka wewe hao?
Ah, hao tu ndo napendaga. Napendaga kusikia muziki yao sana yani.
Yeah.
Eh.
Sio kwa ndo burudani ambazo unazitakaga ni kusikia mziki, michezo je?
Michezo. Michezo, watoto tu nikiona watoto wako wacheza kwa mfano vile mpira yani wako nacheza watu wazima nataka niende niangalie ili niburudike yani.
Sio.
Eh.
Hivi uoga utamani labda hata na wewe siku moja ucheze mpira nini, tunaelewa tena kama na hivyo.
Ah, sitamaniki hata kucheza mpira, niko naogopaga. Natamaniki tu kuwaona wenzangu wanacheza nini. Lakini mie hapana.
Haiwezekani.
Yeah.
Au sio? Pepe, siku ya leo kwanza inaendeleaje mpaka sasa hivi na Rizo anasemaje Rizo?
Rizo yuko poa, amelala zake pale.
Ushatupikia kitu gani mpaka muda huu? Maana sasa hivi nahisi kama saa 7 hivi mchana.
Sasa hivi tushakula. Tukula ugali asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Vipi? Natembelea mchana hatujala chochote kile.
Hatujala kabisa.
Why? Kuna kofia umeivaa imeandikwa kama KB kama KB ni ndio maisha ni nyama ndo mpenzi wako.
Hapana, hii kofia ni kofia ya group eh. Yeah. Inaitwaga Michael Boy. Sasa hii hapa Ndio yake logo, yani logo ya jina yake. Yeah.
Kwa Michael Boy ni nani?
Michael Boy ni bosi.
Boss.
Yeah, naweza nikasema hivyo ni bosi wetu yani.
Kwa mnatumia jina la boss, manager.
Yeah, yani tunatumia jina la bosi kwenye graph. Kile kipindi ke yeye anajua kabisa hapa mimi nishakuwa mimba.
Yeah.
Aweza kaenda na taja mara taje huyu, mara taje huyu, mara taje, na wakati mwenye mimba ni mmoja tu. Anataja huyu, anataja huyu, anataja hapo ndo kwa alijichanganyaga. Kwa sababu swala la mtoto kabisa, mtu mwenyewe kwanza ashindwaji kujua eti mimba ni ya fulani. Hata kama mwezi mmoja amekutana na wanaume wengi sana, lakini lazima ajue kabisa mwenye mimba ni fulani. Yeah.
Lakini labda ilitokea labda yeye alikuwa ajui, maana labda lalao kwa siku moja inawezekana nini?
Kulala na wanaume wawili kwa siku moja. Haiwezekani bro.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa nini haiwezekani?
Yaani haiwezekani tu. Yaani akutana na wanaume wawili kwa siku moja. Kwanza aligawagawa siku aje mpaka ikawa tu wanaume wawili. Sijui kama ni Bobo, sijui ni Frank. Yaani siku moja wanaume wawili. Hapana, haiwezekani.
Mmoja amepiga asubuhi, mwingine akapiga usiku. Haiwezekani.
Haiwezekani kweli.
Sio. Tukio kama nali liliwafikiaje nyinyi kama wasichana hapa kambini? Maana comments zimekuwa nyingi, nasema kwa wanawake hamtaki kuaminika tena na ule amewapotezea uaminifu kabisa. Nyinyi kama wasichana wa hapa nyumbani kwetu limewafikiaje?
Yaani sisi kama sisi wasichana tumejisikia vibaya sana. Kwanza ametudhalilisha, yani alituonyesha kitu kia aibu sana. Hata wazee wetu amewadhalilisha kabisa, tena sio kidogo. Kwa sababu ni mwanamke gani ambaye anajua tu hii mimba ni ya mtu fulani, alafu aende kumpatia mwingine mwanaume akailea ikakua. Cha kushangaza sasa, mtoto mwenyewe aliyetoka tumboni hafanani hata na yule mwenyewe alimlea tumboni. Unaona kama vile ni aibu.
Ni aibu.
Yaani ni aibu sana mpaka tamaa hata kumuona usoni.
Au sio? Wewe unamchukuliaje kwanza Sabrina mwenyewe?
Ni malaya. Ya, hizo ni tabia za malaya malaya kabisa. Malaya waga ndo na tabia za hivyo. Yeah.
Au sio? Ila kuna maneno ambayo yalitoka kwa msanii Nyago anasema kuwa kwamba ule mtoto haiwezekani kuwa wa Frank kwa sababu Frank hajawahi kuzaa. Na pia kaja kutokea kwa Naisi hata Bobo pia naye hajawahi kuzaa. Kwa kwenye hayo maneno una kipi cha kuongea labda ama cha kukazia?
Yes, mwambie wenzake ita hajawahi kuzaa kwa sababu ana vizazi. Aweza kumwambia mwenzake ita hajawahi kuzaa. Kwani Frank ana miaka mingapi mpaka amwambie eti hajawahi kuzaa? Frank ni mzee.
Hamna.
Sasa ana kizazi, sema tu alikuwa hataki kuitwa baba mapema, labda ni hivyo. Lakini mtoto kweli sio wake, lakini si eti amseme eti hajawahi kuzaa. Lakini ana kizazi.
Moja labda kwa huo mtafaruku ambao unaendelea sasa hivi mitandaoni.
Mie naweza kaambia tu wapambane. Wazidi kupambana, ndio hivyo hivyo itakuwa inatokea sana, kwa maana wana tabia chafu chafu wanaume na
Tabia gani chafu?
Tabia zao chafu ni zile, yani anajua kabisa, anajua wewe unatoka na mimi. Lakini tena anapenda naye kutoka na mimi. Aone kama ni tabia chafu.
Kwa hiyo ndo Lazima itokee tokee hivyo.
Sijui kama kupimishana. Yeah, na itatokea sana tu.
Au sio?
Usikute hata Nyago, ule mtoto wa Hadija hawezi kuwa hata ni wake.
Kiaje?
Sasa mtoto mwenyewe anazaliwa kwao. Anaweza kumwamini amini aje tini wake. Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Acha wakioneone hivyo akipate pate kwanza.
Bana, kuna mchongo mwingine hapa nimeusikia hapa. Kwa hiyo inawezekana hata mtoto wa Hadija kwa Nyago sio kwake.
Labda inawezekana kwa sababu mimi nazalia nyumbani. Una asilimia ngapi za kusema eti yule mtoto ni wako? Na wakati mimi nazalia nyumbani, sijazalia kwenu, nazalia kwetu. Sasa utasemaje? Ndio hivyo.
Hivi kwako ishe kutokea labda?
Hapana. Haijawahi kutokea kabisa. Yaani mie niliolewaga, sikuendaga mimba, sikuendaga nini. Naenda kubebea mimba kwangu na nikazalia kwangu. Na nazalia mikono ya bwana yangu na mama yake. Kwa sijazaliaga kwetu na mtoto mmoja tu, la sijawahi kuzalia nyumbani.
Poa, nimependa sana kwa muda wako.
Ah, asante.
Okay, poa. Bana, nimechukua muda mchache kuongea na Mama Rizo kuhusiana na swala ambalo linaendelea mtandaoni kuhusiana na mtoto wa Frank Mr. Ulimwengu na Bob GM. Amesema kuwa wasiwe na imani watu wawili 100% kwa sababu inawezekana labda mtoto sio wa kwao wote. Inawezekana. Kwa sababu msichana amezaliwa kwao, unajiaminishaje kuwa mtoto ni wa kwako? Hii hapa ni Sadi TV, ni Tezovers JR Mr. Kabrandi kadogo. Benze kamera si mwingine director Chat Atuboi Atupoi. Subscribe wa kwanza kupata update zetu. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV.
In God we trust.